Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, tusema ni asante kwa wema na fadhili zako. Sisi viumbe dhaifu wasiostahili kwa chochote wala lolote, twanyenyekea miguuni pako tukiomba Bwana ukapate kutusamehe dhambi zetu, ukatuoshe na zaidi ukatupe kibali cha kuelewa neno lako. Sisi ni wakosaji, sisi ni watenda dhambi. Tuhurumie upate kutusaidia tukaweze kuelewa hasa suala hili ambalo tunazungumza nalo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kupitia kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kawaida yangu kuquote roho ya unabii kwa sababu watu wengi hatujaisoma, si ndio? Lakini angalau at least kuna kitabu niko nacho hapa ambacho kiko familia sana na wengi wetu. Kama tu hiki kitabu ndicho tunapeana mission kinaitwa Pambano Kuu, si ndio? Lakini unaweza either ukisome ujaribu the only 42 chapters, na hata kama utasoma zote, I can suggest you two or three which you should read. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It has a lot of messages ambazo ukiwa umesoma hiki ni kama umesoma actually Biblia yote, though haiguzi mafungu yote, lakini umeelewa chenye kilikuwako, chenye kiko na chenye kitakuwako. Wacha kabla nikisome, nataka tusome quote mbili pekee. Wacha tufungue kwa Biblia zetu. Bwana Yesu asifiwe. You see, somo la leo ni state of the dead ama hali ya wafu. Na hii hali ya wafu huwa inaleta utata, inafanya hata mnakosana na watu. Kwa mfano, ukienda nyumbani wanakuambia tuende tukafanya labda umisumu fulani ama makumbusho kwa wapendwa wetu waliokufa. Usipofanya wanakuchukua ni kama unajitenga. Unaniona? Utakuja kugundua tena hali ya wafu hata kati ya Wakristo wanaelewa vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuna statement ambazo ni vizuri niziweke sahizi waziwazi kabla tuanze kuzichambua. Ushiona statement ambayo imetrend sana, lazima mtu useme RIP. Inamaanisha aje? Rest in peace. You see, it is wrong for a Seventh Day Adventist ama mtu yeyote ambaye anajua Biblia ama Mkristo kusema rest in peace. Hiyo statement maybe tutazieleza baadaye vile tunaendelea. Sababu ambayo inaifanya kwamba ikuwe wrong ni kwa sababu wakati unasema rest in peace, statement ingine ni kwamba we loved him or we loved her or we loved you, but God loved you more ama most. Ni mambo ya kushtua kwa sababu utajiuliza, is it really true kwamba Mungu akikupenda anafaa kuchukue? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo kati ambayo yamezungumziwa hapa. Ukisoma pia kitabu ambacho cha First Samuel ambayo tunaenda chapter 13 verse 39. Hiyo fungu tunaenda baadaye. Utakuja kupata kwamba kulikuwa na mhubiri fulani na wahubiri wengi pia uquote fungu kama hilo, akasema kwamba wakati ambapo Amon, tunajua Amon. Amon was the son of David. What did Amon do? Amon did fornicate with her sister known as Tamar. So baada ya kufanya huo uzinifu, Amon aliuawa na mtu anaitwa Absalom. So after Absalom amemuua, Biblia inasema kwamba nani alihisi moyo wake ako huru, David. Hivyo ndivyo kuna statement inasoma hivyo kwa Biblia. Na kwa hivyo watu wanasema kwamba mtu mbaya akikufa watu wema wanafuata wafurahie. So anyway, all these statements ndizo ambazo tunaanza kuangalia. Kwa hivyo wacha tuanzie. Nataka kwanza niweke kwa sababu ni discussion, nataka ni activate mood ya discussion. Bwana Yesu asifiwe. 27 verse 17 kitabu cha Mithali. 27:17 kitabu cha Mithali.
Mithali.
Mithali ya Proverbs. Hapa nataka sana sana tutumie Kiswahili na kama kuna mahali itahitaji clarification pia tutatumia 27:17 kitabu cha Mithali.
Inasema,
Kama chuma unoavyo chuma ndivyo, soma.
chuma hunoa chuma,
Chuma unoa chuma
ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
ndivyo mtu sio auonavyo, aunoavyo.
Aunoavyo uso wa rafiki yake.
Asante. Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hii nini kwa sababu tunaambiwa it is a discussion. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ako na wazo lake, niko na wazo langu, tukizimix tunapata answer. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Point ya pili ambayo pia ningetaka tujue iko katika kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana. Na Isaya 34:16.
Inasema 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana,
Ndio. Tafuteni katika kitabu cha Bwana, mkasome.
mkasome, hapana katika hao wote
Hapana katika hao wote atakayefanya nini?
atakayekosa kuwako,
Atakayekosa kuwako.
kuwako, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Asante. Kinywa cha Bwana kime Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kinywa cha Bwana kimeamuru na roho yake imewakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mafungu tu zina connect. Kwa mfano 18:20 ni kitabu cha Mathayo, inasema mahali ambapo wawili ama watatu wapo kwa ajili ya jina la Mungu, Mungu naye anasema yuko pamoja.
Na
Kwa hivyo kazi ya kujipata kwamba tumekusanyika hivi ni roho wa Mungu amekusanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na shughuli nyingi tulikuwa tufanye.
Amen.
Hakuna mwenye aweza akakosa shughuli, hata kulala si ungepumzika. Lakini Mungu roho yake katukusanya na kinywa cha Bwana kikasema tutafute katika kitabu chake. Na tukitafuta hakuna mwenye atakosa kuwako wala hakuna atakayemkosa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the truth ni kwamba iwapo tungetumia Biblia as our principle of our faith, hakuna mtu angekosea mwingine. Kwa sababu ukinikosea, nasoma Mathayo chapter 18, ndugu akikosea enda umwambie umalize. Asipo tafuta rafiki. Akikataa enda kwa kanisa. Kanisa wasipomshughulikia ama akikataa mwache kama mtu wa mataifa. Unajua hapa hakuna mahali nasema mpeleke kwa polisi, hakuna mahali nasema mfukuzeni. Si unaona? Iwapo tungefuata Biblia kwa hakika kungekuwa na mbingu ndogo chini ya dunia. Amen. Lakini sasa kwa sababu sio hilo lililotuleta, tunasoma hali ya wafu. Nataka tuanzie tu kidogo vile ambavyo tulikuwa tumesoma, tuende mpaka mahali fulani ambapo tuliachia, alafu tutafafanua zaidi na niwapee mifano sasa. Sijui na feel tempted kwamba nichukue dakika 40, lakini hapana, nitajaribu niwezavyo. Ni katika kitabu cha Mwanzo 2:7. Hapo ndipo tulianzia.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia, hebu kidogo. Bwana Mungu akamfanya mtu kutoka kwa mavumbi ya ardhi. Tutulie hapo. Huyo mtu alianza kuongea?
Hapana.
Alisimama?
Hapana.
Alitembea? Okay. Kwa hivyo alifanywa, lakini kuna kitu ambacho labda hakijafanyika kwa sababu tujasikia akasimama ama akafanya nini. Aha, soma.
akampulizia puani
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo baada ya mtu kufanywa na mavumbi ya ardhi, kilichompea uhai ni kwa kupuliziwa pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa ndipo nataka tuni. Hatutasoma mafungu mengi ambayo tumekuwa tukisoma, lakini sasa the same kifo cha mtu ni reversal of what happened. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tukizungumzia restoration huwa tunasema kiti nikikalia kiti cha, tuseme ni kiti cha mbao sio cha plastiki, kivunjike. Na kimevunjika, utakipelekea kwa mechanic, utakipelekea kwa seremala, utakipelekea kwa hao watu wa kuchomelea, au utakipelekea kwa nani? Ati kwa fundi wa viatu. Kwa seremala. Bwana Yesu asifiwe. In other words, katika plani ya Mungu ni kwamba ameumba a certain sequence ambayo ina govern mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu kikiharibika, kuna ambaye anaweza akakirudisha afya yake ama jinsi kilivyo. Ndio maana utakuja kurealize mtu aliumbwa kwa mavumbi na kisha akapewa hewa. Kwa sababu tulikuwa tumesoma sana na tulikuwa tumesoma mafungu kadhaa kama Isaya, nitasoma mafungu machache. Soma katika kitabu cha Ayubu, Job. Ayubu 27:3. Hatuta, kwa sababu ya muda inabidi tu tushike ambazo ni basics kwa sasa. 27:3 kitabu cha Ayubu.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Shika hapa. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu i katika pua. In other words, okay, soma sasa kwa Kiingereza, hapa ndipo tutahitaji the spirit. Utakuja kupata kwamba the breath is also the spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, soma.
All the while my breath is in me.
Ehe, soma.
All the while My breath is in me,
All the while my breath is in me,
and the Spirit of God
and the Spirit of God is in my nostril.
is in my nostrils.
Kwa hivyo, can the spirit be in the nostril? Vile maybe tumekuwa tukichukua spirit. You see, tumekuwa tukichukua spirit ikiwa kitu kingine. So the breath can also become the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as long as we have the breath, or as long as we have the Spirit of the Lord, we shall be alive. Bwana Yesu asifiwe. Though tutaiweka vingine ili ieleweke. Kwa hivyo as long as you have the spirit which was given to God, to you by God, ama as long as tuko na hiyo pumzi ya uhai, tutaishi uhai. Sasa sikiza, ili mtu akufe nini kinahitajika? Psalms 104 verses number 29. Zaburi 104 verse number 29.
Inasema,
Ndio.
wewe wauficha uso wako,
Wewe waufiche uso wako,
wao wanafadhaika.
Wao wanafadhaika. Ndio.
Waiondoa pumzi yao,
Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Hii fungu iko na connection na Genesis chapter 2 verse 7. Kuna connection, mnaona? Kwa sababu gani? Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya binadamu kutoka kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia hewa ya uhai na akawa kiumbe hai. Hilo inasema, rudia tena.
Inasema, wewe wauficha uso wako,
Wewe wauficha uso wako,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
na kuyarudia mavumbi yao. Kwa hivyo pumzi tu, Mungu akiondoa pumzi kwako unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na najua sasa swali ambalo nitataka kulijibu, Mungu anaiondoaje hiyo pumzi? Kwa sababu tena tulisema tuweze tukasema we loved you, God loved you more. Si ndio? Yeah. Kwa hivyo kwa sababu tuliangalia kuna vitabu ambavyo tulikuwa tumeangalia, lakini tu nitarudia labda kimoja ama viwili. Wacha nieleze tena jinsi ambavyo Mungu mtu hukufa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina base kwa kitabu cha Isaiah, fika hapo, Isaiah 28 verses 10. Nataka kueleza tu ili ieleweke vizuri. Isaiah 28 verses anzia 9. Atamfundisha nani maarifa?
Okay. Verse 9.
Atamfundisha.
Inasema, amesema tuanzie 9.
Ndio. Ya, tuanzie 9 hata.
Okay. Atamfundisha nani maarifa?
Atamfundisha nani maarifa?
Atamfahamisha nani habari hii?
Nani? Atamfahamisha nani habari hii? Ni Mungu tu anauliza, whom shall he teach knowledge? Tuendelee.
Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
Je, ni watoto? Achisho. Matitini.
Kwa maana
Kwa maana sasa hapa tushike ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, kidogo na kwa hivyo ili tuelewe Biblia inabidi tu compare scripture by scripture.
ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Unaona hawa watu, nimepatana na watu wengi tu, tuna reason, naona yenyewe. Najaribu ku reason na level yako kabisa ili unielewe. Kwa sababu kuna watu kwa mfano wanasoma fungu kama Mark chapter 7 verses 15. Hatuisomi saizi, inasema ye cannot be defiled by anything from outside, but that which comes from a man is that which defileth him. In other words, mtu hawezi akaharibiwa ama ukachafuliwa na kitu ambacho kimetoka nje. Lakini sasa kwa sababu wanaenda extreme, wanasema huku kuharibiwa ni hata kwa chakula. Ukiambia mtu hatufai kukunywa kahawa, hatufai kukula nyama, hatufai kukunywa sukari, ukimueleza tu akwambia hiyo kitu ni bure, hauwezi ukaharibiwa, anakusomea hiyo fungu. Si ni Biblia imesema? Lakini sasa kuna mahali ambapo inabidi ujibu swali njia hiyo hiyo imeulizwa, na avoid kutumia jina kijinga. Lakini hiyo ndio jina kwamba mtu anakuuliza swali ili kabisa aanze kureason, unamuuliza ni ukweli, mimi sipingi nayo, Biblia imesema na huwa sipingi na Biblia. Lakini hivi sasa ndawa ambayo huwa mnapulizia nayo nyanya ama mimea nyingine, ukienda uikunywe uimeze, inaweza ikakudhuru. Akwambia hiyo ni ndawa, hiyo hiyo hapana. So umuulize kama ndawa ukiingisha kwa mwili itakudhuru, utasemaje basi kwamba chakula ambacho unakula hakikudhuru? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa hapo ameanza kuona logic, sio kila kitu tunaambiliwa hapa, si ndio? Sasa hapa hata ukimrusha verse 21 ambayo inasema kwa maana kutoka kwa moyo wa mtu kunatoka uzinifu, uongo, matusi, hiyo mambo yote ndivyo inazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ataelewa Biblia ikizungumzia kuhusu vyakula. Amina. Ndio maana tunasema ni hapa kidogo, pale kidogo. Amina.
Amen.
So kuthibitisha zaidi ambacho kinatokea ili mtu afariki, ili tuende kujiuliza maswali, kwa sababu unajua kuna mtu ataniuliza huwa nalala naota na babu yangu aliyefariki ama na rafiki zangu, na tutatambua tu, si ndio? Kwa hivyo ili tuwe, kabla hatujafika hapo, ningeomba nithibitishe zaidi ambacho kinatokea mtu akifa. Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12 fungu la 6, tuanzie hapo. Mhubiri ni Ecclesiastes. Mhubiri 12 fungu la 6, tuanzie hapo.
Inasema, kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Ndio. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Unasikia mavumbi kurundia nchi kama yalivyo. Aha.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo what happens, reversal ya kufa ni kwamba mavumbi yanarudi ardhini, alafu pumzi ama roho inamrudia Mungu aliyeiumba. Na tutajiuliza inakaa na Mungu ama inakaa wapi? Unajua haya ndio maswali ambayo unasikia. By the way, nikasikia kisa, sijui kilisemwa vipi, lakini naamini ni kweli kwa sababu mara haya mambo haya yamekuwa yakijirudia. Kuna pastor, najua nataka kuonyesha why we should read this. Kuna pastor fulani akaenda akahubiri. Kwa hivyo katika kuwafariji akawaambia asubuhi, si tunajua watu ni uongo tu wanaunganisha na Biblia. Walikuwa wamefiwa na baba yao na ndiye alikuwa na watoto university, wengine high school. Kwa hivyo yule mama akabaki akahuzunika sana, kwa maana huyo baba ndiye alikuwa breadwinner, ndiye alikuwa analeta chakula na kuelimisha watoto. Baada ya huo wakati huzuni, pastor akihubiri akasema, asubuhi Mungu alinionyesha maono, msilie tena, nikaona baba yenu huko mbinguni wanaimba na malaika, akakula mkate umepakwa na siagi. Kwa hivyo baba yenu amefurahi mbinguni. Kwa hivyo wale watu waliacha kulia. Lakini unajua nini kilitokea? Walingoja wakavumilia wakamaliza kumzika. Jioni mama akaita watoto wake, akawaambia, watoto wangu, mlisikia mhubiri alivyosema? Alisema kwamba tulipokuwa sisi tunalia, yeye alikuwa mbinguni, alikuwa akituangalia, alikuwa akiimba na malaika. Nyinyi mnafikiriaje sisi tubaki na hizi shinda zote? Si tungeenda tumpate huko hata sisi tufurahie, ama mnaona aje? Watoto wakasema yenyewe, mama, hiyo ni wazo nzuri. Mama akatumana sukari, wakapika tu chakula, wakapika chai, kisha wakanunua dawa, wakaweka sumu. Kabla wakunywa wakaandika barua wakasema, tumejiangamiza, msitulilie, sisi tumeenda kujiunga na baba zetu tukaweza kufurahia huko mbinguni, kwa maana hizi shinda tumeona ni mingi sana. Kwa hivyo msitulilie, sisi tunafurahia na mbinguni. Tumefuata vile mhubiri alituambia. Wakaandika wakaacha leta, kisha wakakunywa. Baadaye jirani akakuja, anabisha mlango, anaitana kuitiki. Ni vile watu hukuja kufariji wengine, kuona mmelalaje, mmeamkaje. Kwa hivyo akapata hakuna mtu anayezungumza. Baadaye ndipo wakazunguka wakazunguka, hakuna kelele. Baadaye akavunja mlango, wakapata watu wamelala kwa sebuleni tu, wote wamelala, kuamsha hawamki. Katika hizo harakati wakajaribu jaribu, ndipo wakaona karatasi imeandikwa tu kama barua na imewaambia msilie. Baadaye polisi wakakuja wakafanya uchunguzi na wakaita huyo pasta. Mhubiri akaambiwa, tunaomba wewe ni mhubiri, ndio ulisema hivi, ndio tunakuomba ututhibitishie na Biblia hayo maneno uliyoyasema, kwa maana wewe utakuwa umehukumiwa, umeua watu hawa wote katika ile boma. Mhubiri akasema iko iko iko, nipewe muda. Alipewa, akatafuta pia usaidizi kwa mapasta wengine, lakini Biblia haikupatikana. Kwa hivyo alipata, ameenda mahakamani, labda kifungo kilikuwa ya lazima kiwe kilikuwa kizito kwa sababu ya kusema mambo pasi kuwa na thibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ni huzuni sana, kwa sababu hao watu walijua wakidhani ni mbinguni wanaenda, lakini ukweli ni kwamba mtu akikufa haendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sasa, nimetaka kuonyesha umuhimu. Wacha sasa niwasomee hili
88, paragraph 1.
paragraph 1.
Through the two great errors,
Asante, hapo ndipo nilikuwa nataka. Sijui mbona yako sioni vizuri, lakini
the two great errors,
through the two great errors,
the immortality of the soul and
the immortality of the soul and Sunday sacredness,
Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions.
Satan will bring people under his deceptions.
While the former lays While the former lays the foundation of spiritualism,
The former. Unajua the former ni gani? Sunday sacredness. Lays,
the latter creates a bond of sympathy with Rome.
The latter creates a bond of sympathy with Rome. Spiritualism ama immortality of the soul. Wacha nielezee kifupi. Asante, Mungu akubariki sana. You see, Katoliki, kama umesoma hiki kitabu, place ambayo inaitwa ni chapter number 8 ama 9, inazungumzia Luther before diet. You see, Martin Luther ameandika chapter mbili zimeandikwa kuhusu maisha ya Martin Luther. Moja ni Luther wakati ambapo anaanzia Reformation na baadaye anapoitwa kwa council ya Pontiff. You see, Luther ambacho kilimconvert, alikuwa anaenda kwa Pontiff, alikuwa amepanda hiyo ngazi, ndipo sauti ya Mungu ikamwambia, the who shall live by faith, the just shall live by faith, ambayo iko kwa Romans 1 verses 17 na pia iko katika kitabu cha Galatians.
The just.
Kwa hivyo wakati ambapo nani alisikia hivyo akakosa ni nini, ni sauti gani inayozungumza naye. Baadaye ndipo akakuja kuchunguza akapata kama vile ambavyo Catholic wanaamini. Ni wangapi tumekuwa Catholic hapa? There are three states when people die. Ya kwanza inaitwa aje? Okay, tuseme tu tuitumie lugha zetu, kuna paradise na kuna hell. Na sasa ambao ni hatari zaidi ambao sasa huwa wanaitumia ni purgatory. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Purgatory wanasema hivi, mtu akikufa, nife leo, naenda napelekwa mahali ambapo nitapitishwa mateso fulani ili nipate kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikishasafishwa, na njia moja ya kusafishwa ni watu wa familia zangu wao wakikuja kuniombea, kunitolea misa na kutoa pesa kwa kanisa, inaitwa paying of indulgences. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakinilipia pesa, kunitolea sadaka, wakikuwa wakiniombea, Mungu atanihurumia, anitoe kutoka mahali pa kutesoteswa, aniweke mahali ambapo ni pa kufurahia na malaika.
Amen.
If they fail, baadaye nitajipata nimeenda kwa hell. Unaniona? Kwa hivyo saizi wao wanaamini kuna watu wanateseka saizi. Na huo ni ukweli. Ni ukweli. Kulingana na Biblia hakuna fundisho kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa sasa 559 paragraph 1.
Amen.
Fika hapo Kenywa inasema those who teach are selling not only to the ministers or its agents but also to Satan himself. Satan will not let even an inch.
Yeah.
Umefika?
Nimepata.
Umepata? Sikiza hapo.
Those who oppose the teaching
Hiyo ni 559 paragraph.
one, okay, mimi nasoma the main book, so print ni different na nini.
Okay, sawa, iko page 559.
Aya, those who oppose the teachings of spiritualism
Those who oppose the teachings of spiritualism, na niweke wazi, Sunday, watu wa kanisa la Sunday ama Jumapili, wengi wao hata wajui mambo ni nini, wanaamini tu.
are
Kwa hivyo those who oppose are Seventh Day Adventists. Those who oppose the
the teachings of spiritualism are assailing not men alone,
not men alone. You are not assailing or you are not fighting against a pastor or a Catholic priest or those people who teach about it alone,
Satan and his angels.
but Satan and his angels. Bwana Yesu asifiwe. You know why?
Amen.
Kwa sababu shetani, the spiritualism ndio ataileta kudanganya dunia yote katika huu wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nipeane mfano ambao dada Waita amepeana katika hiki kitabu. Anasema kama vile ambavyo sisi ni Wasabato, tuseme kuna relatives wamekufa na walikuwa strong in faith, si ndio?
Mm.
Kuna wakati utafika Sunday law inataka kuwekwa na so you are so much confused. Atakuwa anamsha ama anafufua yule mtu, sio yeye mwenyewe amefufuliwa tu, ni shetani na malaika zake wamechukua hiyo sura. Tutasoma example kama vile Samuel alifanya, vile Saul alifanyiwa, anampea hiyo sura, anakuja anaongea naye, anakuambia mtoto wangu, nimekuwa mbinguni na baada ya kukua mbinguni Mungu aliniambia amebadilisha siku ya Sabato kutoka Jumamosi mpaka siku ya Jumapili. Kwa hivyo nakuomba wachana na hii Sabato ilibadilishwa. Lakini kama unasoma Biblia kwanza, unajua mtu akikufa aende mbinguni, si ndio?
Mm.
Kitu cha pili, tunajua mtu akikufa hawezi akaongea, si ni kweli?
Mm.
And he has no part. Hiyo tulisoma katika Ecclesiastes 9 verses 5 and 6. Hiyo tungekataa kusoma. Sisome tu. Mhubiri 9 mstari wa 5 na 6.
Kwa sababu walio hai wanajua
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena, wala
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao
Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea,
na usuhuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
wala hawana sehemu katika jambo lolote linalofanyika juu ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kweli ni kwamba they have no part. Kwa hivyo hawezi akakuja kwa ndoto, afai. Hawezi akakuja umuone, haifai. They have no part. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umesoma hiyo fungu, alafu babu yangu akuje, hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni baba yangu, hata kama labda atakuwa mpenzi wako, utajua huyu ni shetani tu. Kwa hivyo utamwambia shetani, hilo hatuwezi hata tukazungumza naye na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ambao wanasoma Biblia pekee ndio ambao wataweza kupinga ila za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nilete wazo fulani alafu labda tulitatue kidogo. Kuna mahali ambapo Yesu anazungumza katika kitabu cha Marko. Wacha usikize vile ambavyo Yesu anazungumza. Na kabla tuende hapo Yesu anazungumza, ningetaka nikuonyeshe, tuliona roho inarudi kwa Mungu, si ndio? Sasa swali ni je, hiyo roho huwa inaenda kwa Mungu, inakaa kwa Mungu ama inaenda mbinguni? Soma katika kitabu cha Mhubiri 3. Kwa sababu tusiposoma hilo utaleta mawazo fulani tu na dhana fulani. Verses 19. Mhubiri 9 mstari wake ni
Nasema okay. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
A point, ili fundisho kuna watu ambao huwa wanaenda extreme katika ifungu na wengine pia tunaielewa vibaya, lakini nataka tuelewe vizuri leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana linalowatukia wanadamu pia linawatukia wanyama.
Jambo moja la watukia.
Jambo moja la watukia. Acha tuone ni jambo lipi hilo, si ndio?
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Ndivyo anavyokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Isome kwa Kiingereza ieleweke. Soma.
For that which befalleth the Son of Man
All that for that which befalleth the Son of Man, befalleth beast.
befalleth beasts. Even one thing befalleth them, as the one died, so died the other.
Kwa hivyo vile mnyama anakufa ndivyo binadamu anakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii imeleta sense fulani. Unaona kama tunaweza tukafanyia misa ng'ombe wenu akifariki mfanyie ukumbusho pia. Sijui kama naeleweka.
Mm.
Vile ambavyo binadamu hukufa ndivyo ng'ombe anaweza akafariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama mahali ambapo kama roho ikikufa inaenda inakaa mbinguni, roho ya binadamu, pia ng'ombe zote, kuku zote ambao mshawailisha, unajua they are beast, pia zao ziko paradise. Sijui kama naeleweka.
Mm.
Kwa sababu what which befalleth a man also befalleth the beast. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu akisema muweke mahali pema peponi. Okay. Sawa, watu wanasema wakielewa maadili fulani, lakini ukweli ni kwamba roho inapomrudia Mungu ni kwamba it is separation. Bwana Yesu asifiwe. What you should understand basically ni separation, and there is no paradise which is prepared for the souls until the final judgment. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inazungumziwa, na kama ukweli mtu akikufa huenda mbinguni, basi Mungu ama Yesu hafai kufufua watu. Kwa sababu tukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16, isome First Thessalonians chapter 4 verse 16. Tuanzie tu verses 14, tukisoma tu haraka kidogo.
Okay. First Thessalonians
Chapter 4 verses 16.
inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe
Ndio. Kwa sababu Bwana mwenyewe
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
ndio, Watafufuliwa.
Kwanza.
Sasa mbona ufufuliwa kama ulienda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in other words, your body is here.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho imeenda kwa Mungu, lakini the main aim hapa ni kwamba there is separation of the body and the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unafufuliwa.
Endelea kusoma.
Okay, hata tuachie hapo tu, tutasoma yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili, kuna watu sana sana kanisa la Katoliki, alafu sasa niweke pia katika sisi. Kanisa la Katoliki wanasema Saint Mary pray for us, Saint Augustus, wako na majina mengi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jinsi ambavyo mtu aliyekufa anaweza akakuombea.
Kwa maana hawana sehemu katika dunia.
Dunia.
Hawawezi wakafikiria, hawawezi wakawaza. Bwana Yesu asifiwe. Jina pekee ambalo tunaweza kuomba nalo ambalo Yesu alitupea ni jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Okay, hiyo sasa tumemaliza kwa sababu tukisoma 1 Timothy 2 verses 5 nasema we have that man Jesus Christ who is our intercessor. Tukisoma kitabu cha Hebrews 7 verses 25 inasema we have Christ our high priest. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma 1 John chapter 2 verses 1, hata tukianzia verses 9, 1 verse 9, lakini 2 verse 1 inasema, beloved, these things I write unto you that ye may sin not. But if ye sin, we have a righteous advocate. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Romans tunapata another being that takes or another which is involved kwa kufanya intercession ni Holy Spirit. That is Romans chapter 8 ukianzia 2:26 mpaka 34 inazungumzia also the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaelewa kwamba hatuwezi tukaomba kupitia wale ambao wamekufa.
Amen.
Never. Even Mother of Jesus ako hapa. Tukasoma Acts, ni eti tuna unajua tulisoma Acts chapter 2 tukaanzia verse 29 mpaka 34, tukaona even the righteous David ako kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwa sababu David sawa alitenda dhambi, lakini alipotubu alikuwa mkamilifu ama mtu ambaye tunaweza tukasema ni mtu mwenye haki. Kama yeye ako mbinguni, tunaweza tukaamini pia wengine wako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, I want you to conclude with kusemea hiyo rest in peace, mbona tulisema ni makosa. Ni mafungu tu ambayo tumeyasoma. Rest in peace. Kabla nizungumzie, kuna kitabu nilikuwa nimesemea tusomee Marko 12 verses 27. Hiyo ndio inaeleza kwamba kwa hakika Mungu sio Mungu wa waliokufa. Pia iko katika kitabu cha Zaburi, lakini tu tusome hii Mark 12 verses 27. Marko 12:27.
Yeye siyo Mungu wa wafu,
Yeye sio Mungu wa wafu, bali wa walio hai, hivyo wapotea sana.
bali wa walio hai. Hivyo wapotea sana. Amri ya kwanza.
Amri ya kwanza. Unajua kwa nini hiyo amri ya kwanza sio sehemu ya hiyo kitabu? Ndio maana tunapenda kutumia Biblia yenyewe.
Hii haina.
Hiyo ni heading. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo anasema mpende Mungu wako kama nadhani, lakini sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu sio Mungu wa wafu. Ndio maana katika kitabu cha Isaia 38 hii aya tulisoma verse 18 inasema nitamwimbia Mungu ningali na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna kutukuza wala kuimba katika kuzimu uendako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma pia katika kitabu hiki ambacho hatujasoma Ecclesiastes 9 verses 10, hatukufika hapo. Inasema whatever thy hand findeth to do, do it with all thy might, for there is no strength,
Mike.
Sema.
no wisdom. Inazungumzia tu in the Sheol wherever thou goest. Bwana Yesu asifiwe. Ukikufa you can do, you have nothing to partake with the living. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now as I wanted to conclude, kuna kitu ambacho nimesema kuhusu rest in peace. You see, when I say rest in peace, unaambia watu wenye mlikuwa na wao, wenye mmekuja kuomboleza, ndio unaambia rest in peace, ama unaambia mtu mwenye amekufa?
Mwenye amekufa.
Nataka niulize swali. Unajua kwa status zinawekwa vitu vingine, by the way. Hapana, wacha nisizungumzie hizo, nitatoka out of topic. Kwa sababu nimepata mambo mengi tu, mafikira yetu tukayaweka ikakuwa kama ni ukweli. Pia kuna mahali ambapo watu husema Biblia imeandikwa, Mungu amesema mtu Mungu husaidia mwenye anajisaidia. Na hiyo sasa labda nataka kumaanisha hata nikiibia kidogo kwa mtihani Mungu atanisaidia, ndivyo anataka. Ama unasikia, yeah, it's one of the things. Things zingine ni kwamba imeandikwa kwa Biblia, hekima zenu ndizo zitawaua. Mungu hata wewe uangamiza dunia tena. Tumesikia mambo kama hayo, lakini ukiambia mtu kwa Biblia, mpaka pia mimi nikaanza kuulizia wasomi, na pia mimi najaribu kupitia Biblia tu vitabu ambavyo sijasoma nitafute hii statement, lakini inakuwa siipati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo when you say rest in peace, unaambia wenye mko nao, wenye kama ni pastor unamwambia rest in peace. Kama mlikuwa tunashiriki naye anakuambia rest in peace, ama unaambia mwenye amekufa?
Mwenye
Ni mwenye amekufa. But now mtu akikufa hawezi akafikiria, hawezi akasikia. Bwana Yesu asifiwe. That is a form of spiritualism. Unaongea as if you believe huyo mtu atakusikia. In fact kuna watu huenda mazishi ili hata huyo mtu asikasirike ama asikuletee consequences, especially ya watu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi tu ni tamaduni, na ndio maana kitabu cha John 8 verses 32 inasemaje? Mtafanya nini? Mtaifahamu kweli nao kweli itaweka Hebu soma.
huru.
Hiyo ndio namalizia, alafu nipeane kipindi cha maswali.
Kwa sababu unajua kuna maswali mengi, kuna mafungu sijasoma lakini tutayasoma tutakapokuwa tukijibu maswali.
Inasema tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka.
Huru.
Kama unajua mama yangu alikufa, Bwana Yesu asifiwe, ama babu yangu, kwa sababu kuna mitihani inakuja, especially wenye sisi sio wa Sabato. God forbid, lakini mimi kama nilivyo msabato na familia yangu wengine sio wa Sabato, hata baba, nyanya, babu, ndugu, hata mtoto ama nani afariki na ikuwa hawawezi wakamzika siku nyingine, ni Sabato pekee, kwa sababu mara nyingi kuna sherehe ambazo zinawekwa Sabato, watamzika wao wenyewe. Mimi nikifariki kama hawatanizika wanitupe, by the hata sitakuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unajua nini bwana?
Hakuna.
I want to mean this. Unapata kwamba kwa sababu hizi tamaduni, mimi kwa sababu mama alikufa ama nyanya alikufa na wao sio wa Sabato, naenda kwa mazishi ili huyu nyanya asiniadhibu. Unaona? Ama ili nisikuwe na repercussion, lakini tukifahamu kweli zinatutoa katika huo utumwa. Amina. Mungu awabariki sana. Ni wakati wa maswali, alafu pia nyongeza tutazipea na nafasi. Amen.
Amen.
So tusikize maswali kwa sababu unaweza kuwa nyongeza yako ndio itajibu swali. Ama tuanzie na gani? Ni ipi inafaa kuanza mtumishi?
I got a question. Yeah, because out of the question we can get comments.
Yeah.
Constructive comments.
Sure.
Number one, we know the dead body, where it is being laid, it will be there. And Christ says that when he shall be coming again, nchi zitatapika, I mean hata bahari zitatapika wale wafu. So like there is this question. Kama wewe ni mchawi na wale chawi wanakulanga nyama za binadamu, zitawatoka hiyo wakati. And we've now known the body is being laid to rest. Where does the spirit go? Does God have a storehouse where he puts those spirits? And another thing was, what's the difference between a spirit and a soul?
And a soul.
Yes.
Asante. Sasa nataka darasa lijibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Someone to Okay.
Niko na swali nyingine. Nyingine kwanza.
Tusikize maswali ama tuanze kujibu swali by swali?
Maswali.
Okay. Eh?
Maswali.
Sawa, uliza swali.
Mtu anapokufa, like when a person dies, we've seen the order of what happens, the reversal of what happens from Genesis to now the opposite is what happened when someone dies.
Yeah.
So my question is, when this person dies, what happens first? Because when we are saying that the dust shall go back to dust, but these people see mwili ya mtu inachukuliwanga alafu inazikwa. So I think it takes time ndio arudi kukuwa dust. So nini ina happen kwanza?
Okay.
Ni spirit inatoka kwanza ama ni dust kwanza?
Talking of that, let's go biologically. They define you as dead when your brain is dead. So kuna some instances watu wenye wamepelekwa mochari alafu wakatoka huko. They were declared as wanaitwa vegetable. Alafu all of a sudden mtu anafufuka. So what really happens in this case? And that one can be a good nini, because mtu anasema ati alikufa sasa amefufuka. Is it true he was dead?
Swali nzuri. Swali nzuri. Watu wajibu tafadhali. Hakuna makosa. Bwana Yesu asifiwe. Eleza mawazo yako kisha tutayatafutia mahali ambapo Biblia inaeleza. Amen.
Amen.
Yeah. So mimi nataka nisikize, especially kuna swali limeulizwa very sensitive. Kuna swali limeulizwa, Mungu ako na store. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha ukauliza nini tena?
The difference between the spirit and the soul.
The difference between the soul and the spirit.
Yeah.
Okay. Bwana Kinyua, jaribu.
Yes. Jaribu. Hiyo swali yake sitamalizia, but nitaiweka mahali itapata mwanga kidogo. You see, before you ask whether God has a store, tunafaa tujiulize ili akupea hiyo pumzi ilikuwa wapi.
Sawa sawa.
So napata ili ujue ikitoka itaenda wapi. Following chapter 2 verse 7 of Genesis inasema Mtu alipokuwa akiumbwa, aliumbika na mavumbi, akapuliziwa pumzi, akakuwa nafsi huru. Kiingereza inasema it is the dust, the spirit and the soul.
Hebu isome kwa Kiingereza.
Praise God.
Amen.
Kuna mtu amefika Genesis 2:7.
Mtu ambaye amefika?
Nasoma kwa Kiswahili. Bwana Mungu akamfanya mtu kuwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Akawa nafsi huru. Sijui tupate Kiingereza kwanza.
Kiingereza hiyo nafsi ndio inaitwa soul. Kwa 2 verse 7.
2:7.
Nasema hivi. Then the Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostril the breath, alafu inaweka or spirit of life.
Hiyo ni Biblia gani?
King James inasema, and the Lord God formed man out of the dust of the ground and he breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ulipokuwa ukiorodhesha ulisema kwamba kuna hiyo pumzi ya Mungu ndio inaitwa spirit ama hiyo roho. Lakini tena kuna jina lingine hapa, the soul, Kiswahili inasema ni nafsi.
Nafsi, sure.
Tukienda kwa Mhubiri alisema kwamba mavumbi hurudia nchini, nayo roho inaenda kwa Mungu, si ndio? Lakini hajatuambia mahali nafsi huanga inaenda. Sasa nafsi ni nini? Ukisoma kitabu cha Ezekiel, sikumbuki the exact verse, inasemanga kwamba nafsi ambayo itendayo dhambi ndiyo Mungu huangamiza.
Itakufa. Sure.
Yani the soul that sinneth, it is which God destroyeth.
Hiyo ni Ezekiel chapter 18 verses 20.
Yeah, tunaweza fika hapo.
Tufike hapo tu. Ni kuchambua Biblia kidogo kidogo tupate ukweli.
Sasa yani swali ambayo ni swali hapa ni soul ni nini? Kwa maneno yangu mimi najua soul ni wewe bila mwili. Unajua kuna wakati nafikanga unaambia mtu utanijua wewe, but huyu mtu anakujua majina yako yote mawili, anajua unaitwa Collins Muchui, si ndio? Lakini unamwambia utanijua. Sasa yani hiyo mtu anga anaambia mtu utanijua, yani the person you without the body, the self. Si kama mnanipata?
Yeah.
Yani hiyo kitu eh. So ndio unaona the spirit of God inamrudia and the dust. Yani mtu tukianzia pale aliumbwa, yani hiyo mwili plus the spirit, it made a soul. Aha, sijui, sina maneno mengine rahisi kuliko hiyo. Yani soul, nafsi yako, huyo wewe bila mwili. Yani hiyo kitu unasikianga nako kwa, yani mimi sasa, no? Mimi Wycliffe, huyo sasa huyo anako ndani eh? Ndio the soul. Yani kulingana na udadisi yangu ndio the soul eh? Ndio unapata mpaka katika moto wa jehanamu, no, the spirit will be destroyed by that soul, the soul that sinneth, yenye ifanya dhambi. Sijui alikuwa na swali ingine. Oh, ile ingine sikuwa nimemalizia, sijui hapo wengine utaweka vizuri. Juu kabla tujiulize kama ni stone anakuanga nayo, tunafaa tujiulize alikuwa ameitoa wapi ikapulizia kwa Mungu. Tuliona hiyo pumzi ndio roho. Kwa hivyo alipokuwa akipulizia mtu, alitoa kwa mikono, alitoa wapi ama ilikuwa wapi? So that ikikuja ni restoration, ujue ikitoka itaenda wapi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mwingine ambaye, Daddy, you can also be a part of solution.
Yes.
Na pia mimi kabla pia sijasema kitu.
Yeah.
Nani mwingine mwenye anataka kuzungumza?
Yes.
There is a hand here.
Aha, sawa.
Okay, I wanted to add something. Actually, not something, another problem.
Can you allow us solve this one first?
No, let him. Maybe
Okay, sawa. We can, by then mtu anaweza kaishika tako yote.
Okay, We have talked about spirit, soul, and now I was bringing an issue of conscience.
Sawa, sawa. Conscience.
Eh, what is the difference?
Sawa. Thank you.
Okay. Let me say, binadamu kwa Kiswahili hiyo yenye wanasema nafsi hai, the soul. That means the soul has an implication of character.
Sure.
So, like he was saying, utanijua mimi It will reveal the true character. So I can say the soul is what describes who you are. What are your passion? What are your senses? What are your reasoning capabilities? And so on, your affections, your hatreds, all those are under the soul. And those are were given unto you. So like when they say, and then we go ahead and say spirit. Spirit now is this connection between man and God. Whether you like it or not, uwe heathen ama uwe non-heathen, you have that vacancy yenye God himself needs to fill. So the spirit is the connection between God and so if I don't connect to God above, I'll connect with whatever else to fill that void.
And human.
So that I think those are the differences. And then when we go to the book of now, that is spirit according to definition of a human being himself. So like if you look at Leviticus 20 verse 6, which says, the soul that turneth after such and have familiar spirits. Sasa unaona huyu mtu mwenye ako na tabia fulani ameturn sasa, ameenda kuitisha spirits. Tulisema hiyo vacuum ya godliness usipoifill na God above utaifill na something else.
Something else.
So now we have these spirits ambazo ziko demons zinakuja zina occupy that. So tunasema a soul that turneth after such and have familiar spirits. So you now go fill that vacancy ya God na spirits, and after wizards to go after whoring after them, I will even set face against that soul. Sasa Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamwangamiza. I will cut him off among his people. And then another thing is, when you go to the book of 1 Samuel verses 1, chapter 1 verses 15, where you find Hannah there, anasema vitu vifuatavyo. I think I'll let somebody read so that we be nisiwe na
First Samuel.
Chapter 1 verses 15.
dominate talk.
Hannah answered and said, No, my Lord, I am a woman of sorrowful spirit. I have drunk neither wine nor strong drink, but have poured out my soul before the Lord.
So that's where another complication comes. The difference between the soul and spirit. Are they one? What we can simply say, your soul will become your spirit. Because whatever you subscribe to is what you are. So when Anna says, I'm a woman of sorrowful spirit, in that, yani yeye amekwazika katika moyo.
Moyo.
Na sasa, I have poured out my soul before the Lord. Sasa mimi mwenyewe juu moyo wangu umelemewa na dhiki, nimemwachia nani?
Bwana.
Mwenyezi Mungu. So they can, by virtue of the body or the soul being filled by the spirit,